Maoni Jackson Mbuba ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024 kuzungumza na nyinyi kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku ya jana ya tarehe 9 mwezi wa 11 2024 la kuvamiwa na kuvunjwa miguu. Sawa, tukio hili lilitokea muda wa saa 4 usiku maeneo ya Itumba ambapo katibu wa CCM kata ya Itumba anayeitwa Huruma Asancho Ali alivamiwa na watu wasiojulikana na kumvunja miguu yote miwili. Na mpaka sasa hivi katibu amesafirishwa kutoka hospitali ya wilaya ya Itumba na kupeleka hospitali ya rufaa iliyopo hospitali ya rufaa ya kanda iliyopo Mbeya kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi kwa sababu hali yake haikuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kitendo hiki kimetokea Itumba majira ya saa 4 usiku ambapo alivamiwa na watu wasiofahamika kata ya Itumba. Waandishi wa habari, kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje tumesikitishwa na kitendo hiki cha kuvunjwa miguu kiongozi wetu wa chama ngazi ya kata. Tunaomba Watanzania wote, wadau wa siasa, wanajamii, tusichukulie sheria mkononi. Kama kuna jambo lolote ambalo limetokea, ni muhimu kufuata sheria na taratibu na kanuni za nchi badala ya kujichukulia sheria mkononi. Tunafahamu kwamba nchi yetu ya Tanzania imejengwa katika misingi ya amani, upendo, mshikamano, kuvumiliana, kusikilizana. Lakini sasa kitendo cha kwanza kujichukulia sheria mkononi hakifai na hakiwezi kuvumilika. Tunaomba wanasiasa, wananchi kwa pamoja katika kipindi hiki tuvumiliane, na kama kuna jambo lolote limetokea tufuate taratibu na sheria za nchi. Lakini pia tuombe vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi liweze kufuatilia vizuri tukio hili la kiongozi wetu kuvunjwa miguu, na liweze kuleta ama kuwakamata wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamehusika na tukio hili, iwe ni wanasiasa ama sio wanasiasa, ama ni watu wowote wale ambao wamefanya kitendo hiki, waweze kuchukuliwa sheria kwa mujibu wa taratibu na katiba ya nchi. Lakini pia kupitia siku hii, waandishi wa habari, nitoe rai kwa viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi na wananchi, tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tukio hili hatuwezi tukalihusisha moja kwa moja na siasa. Wakati vyombo vya ulinzi, jeshi la polisi likiwa linaendelea kufuatilia, tutapata taarifa kamili kwamba nini kimesababisha tukio hili. Lakini tutoe rai kwa viongozi wetu kuendelea kuchukua tahadhari wakati hiki kitendo kikiwa kinafuatiliwa. Lakini pia viongozi wa chama, pia wanachama wa kawaida, tuendelee kuchukua tahadhari. Kama chama hatukubali, hatuvumilia. Lakini tuombe pia umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje waendelee kuwalinda viongozi na kukilinda chama hiki kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama. Kitendo hiki hakivumiliki na hakikubaliki kwa namna yoyote ile.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.